Kwa sababu wenye viwanda wanajua kwamba magunia yale yakishatumika lazima yarudi, na kwa sababu hayarudishwi na wakulima wanakatwa hela zao, tumeamua kuzifuatilia nani anawauzia wakulima hawa. Kwa ndio maana yake tumekamata watu kadhaa. Sasa katika kuwakamata yamekuja maneno mengi, siasa nyingi, zote nzuri, mimi nakubaliana nazo, lakini hazitazuia ukweli na haitazuia operation tulionayo. Jambo pekee ni moja tu, acha kununua gunia la mkulima, ni haki yake na ni mali yake. Lakini jambo la pili, kwa wale tuliowakamata, kuachana na mambo mengi yanayoendelea ambayo hayana maana. Sema gunia hili umelitoa wapi? Ndio hiyo tu. Wala hatuna shida na yule tuliyemkamata, naye si amenunua, nani kakuuzia? Si basi. Sasa yanakuja maneno mengi mpaka wengine wanakamatwa, sijui mawakili, sijui amefanyaje. Niwaambie wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa halmashauri kuu, hakuna aliyekamatwa kwa bahati mbaya, na hakuna aliyekamatwa kwa kuonewa, na hakuna atakayekamatwa kwa kuonewa, ila kila aliyekamatwa amenunua. Swali ni kwamba nani kakuuzia? Sasa mwingine anasema tumetoa Zambia. Umetoa Zambia kwa utaratibu gani? Yaani ulitoa Zambia alafu tukaja kuweka stika hii ni ya chama cha AMCOS tujikomboe pale Kaliua. Alafu ikaja kusema mwenye gunia hili ni Chacha Matiko pale Kaliua, tukaweka hiyo stika wakati umetoa Zambia. Si ya kwako hiyo, si mali yako. Lakini Zambia kuna mpaka pale, watu wanakusahau. Ushuru wote wa transportation ya hayo magunia kutoka Zambia mpaka hapa unao. Ipo custom pale. TRA waje watufanyie hesabu, kweli ulisafirisha kutoka Zambia? Kiwanda gani kilikutengenezea? Kwa hiyo ndugu zangu, hayo mambo mengine nyinyi achane nayo. Tupiganie wakulima wetu. Leo zao hili tunalozungumza, sisi ni wa pili kwa uzalishaji wa zao la TUMBAKU Afrika. Tabora hii tunayoizungumzia leo sisi inatoa zaidi ya 60% ya uzalishaji wa TUMBAKU nchi nzima hii ya kwetu. Lakini mnionyeshe anayepata manufaa na zao hili la TUMBAKU. Wote wanaopata manufaa ni wezi tu na matapeli. Alafu hao wanasheria mimi sijui. Kuna watu tunawaheshimu sana wenye taaluma nzuri ya kusaidia watu, lakini wapo mawakili ambao ndio hao wanapeleka mpaka watu hifadhi huko. Wanasema baadaye muelimishe kwamba hii ni hifadhi, wewe rudi nenda kule katafuta eneo ujenge. Anasema anapeleka kesi mahakamani. Kwamba unapeleka kesi mahakamani mtu aishi hifadhi. Leo unapeleka kesi mahakamani tusijenge soko la kisasa. Haya mambo haiwezekani. Huu ni upotevu wa muda na ni upotevu wa elimu yako ulionayo. Kaa chini, wewe ni wakili, muelimishe huyu mtu. Mwambie haya magunia wewe ulioiba kayarudishe. Sio lete hela nipeleke kesi mahakamani. Unamuibia mara ya pili. Mwambie hapa ni hifadhi wewe.
Kwa mfano wa kawaida tu, unakuta mkulima analima labda anazalisha mabelo 40. Majunia anayopewa majafafa yanaitwa kwa jina lililokamilika. Majafafa anakuja kupewa mabelo 10. Mabelo mengine yote hayapo. Alafu unayaona magunia yanauzwa mitaani, na imepelekea moja kwa moja mpaka unamkuta mtu anakuja na gari Kwenye chama cha msingi anamwaga majafafa na mabero ya majafafa mengi ya kutosha. Chama cha msingi kinaanza kumuuzia mkulima hadharani. Wakati huo mkulima huyo ndiye aliyezalisha hayo magunia, na wakati mwanzoni anauziwa magunia mapya, alifunga magunia mabero 40, akapeleka mitumba yake. Wakati wa kurudishiwa majafafa, anarudishiwa majafafa iliyoisha tena yako chini ya yale mabero aliyofunga. Mheshimiwa Chacha, Mungu akubariki sana katika hili. Wewe na wazazi waliokuzaa umekuja kututatulia tatizo hili.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.